Sisi TAMESO tunakiri ni kweli kwamba inapotokea tuhuma za watu wenye ulemavu wa ngozi, watu wenye albino, ni kwamba tuhuma nyingi zinaelekezwa kwa waganga wa tiba asili. Nikiri wazi kwamba hilo swala lipo na kwenye jamii na bado linaendelea, lakini tu nataka niwatoe wasiwasi jamii kwa ujumla. Waganga wa tiba asili hawahusiki moja kwa moja na mauaji ya imani za kishirikina kama kwa ndugu zetu hao watu wenye ualbino. Mimi ninahisi ndugu yangu mwandishi wa habari kwamba hapo lazima tuangalie, au serikali na jamii kwa ujumla tufanye uchunguzi, kwa sababu tunatafakari kwamba matukio hayo huwa yanatokea kipindi gani na kipindi gani hayapo. Kwa kipindi kile cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu yanatokea, lakini kwenye jamii inavyotafasirika kwamba kiungo cha mtu mwenye albino kitamfanya mtu awe tajiri, kitamfanya mtu apate madaraka. Sasa ukifikiria kwamba hii miaka mingine ambayo sio ya uchaguzi, unakuta hao matajiri watafuta mali wapo, lakini haya mauaji yanakuwa hayapo. Lakini inapotokea kipindi kile cha uchaguzi yanatokea. Kwa hiyo mimi ninachokifikiria sisi kama TAMESO ni kwamba kuna pazia hapa, kuna kundi ambalo linafanya haya maovu ili kutuchongasha na jamii pamoja na wanasiasa. Ionekane wanasiasa kipindi kile cha uchaguzi yanatokea, wanayafanya hayo ili ionekane kwamba wanasiasa wetu wanakuja kwetu ili na ndo wanasababisha haya kupitia waganga wa tiba asili. Kwa hiyo nafikiri serikali, ili tufikie kwenye mwafaka wa kuondoa hii changamoto, naomba ifanye vikao vya makundi kama ifuatavyo. Waganga wa tiba asili tuitwe, lakini waitwe watu wenye ualbino, lakini waitwe wanasiasa, lakini waitwe wafanyabiashara. Alafu tukae kwa pamoja tutathmini hili swala kwamba inatokana na nini. Lakini kinachokuwa imani yangu kubwa kwamba kuna uchonganishi ambao unatokea baadhi ya taasisi fulani ambazo zinatumika ili kuchafua tasnia ya tiba asili. Kwa sababu ingelikuwa hawa waganga tunatumia, mauaji yangekuwa hayasubiri kipindi. Kwa yangekuwa yanatumika moja kwa moja bila kipindi cha uchaguzi, kipindi gani angekuwa anatokea. Lakini kwa kuwa na kipindi fulani tunaamini wanasiasa hahusiki, uganga hatuhusiki, ila kuna mtu hapo katikati ambaye anatugonganisha wanasiasa na wanasiasa kuchukiwa na jamii kwamba anafanya hayo kuja kwetu na sisi kuchukiwa na jamii, ili watu waamini eneo fulani. Kwa hicho mimi ndio kitu ambacho ninachokiamini. Kwa hiyo jamii tunataka tu kuiambia kwamba waganga wa tiba asili hawahusiki kabisa na viungo na kutumia viungo vya albino kwenye hayo matibabu yao.